Haya, Wakenya wamehimizwa kutafuta kwa bidii fursa zinazopatikana katika sekta ya umma na ya kibinafsi. Wakati wa hafla ya kiraia na soko iliyofanyika katika kaunti ya Kisumu, baadhi ya mashirika ya kiraia yalisema Wakenya wengi wanakosa ujuzi wa fursa zilizopo na hatua muhimu zinahitajika kupata huduma na fursa. Wanataka serikali kufanya juhudi zaidi kwa kuongeza uelewaji katika ngazi ya jamii. Simon Achola anatuarifu zaidi.
Awamu ya pili ya siku ya uraia na soko katika kaunti ya Kisumu iliyokuwa na kauli mbiu za amani, upendo na haki ya kijamii ilivutia zaidi ya mashirika 25 kutoka sekta ya umma na kibinafsi.
We have organized this function, this event, just to raise the voices of the disadvantaged in this community while nurturing talent, because we are a musical people, and creating spaces for love and dialogue through inviting institutions, government institutions, private institutions.
Given that, as you can all see, the mood in the country, which it is very essential for us to have this conversation now. We are only two years, 1 month away from the general elections, and it is about time this country started speaking about peace, dialogue, and social justice.
Wananchi walipata fursa ya kujumuika na kampuni mbalimbali ili kufahamu fursa zilizopo na jinsi ya kuzipata.
So much injustice and inequality just because of lack of information. So we are trying to build such a thing such that the citizens and each and every person, whether you are employed or not employed, you can access these tents, these institutions, and get to know one or two, three things to help us, our lives and better our lives.
In this current day and age of time, digital transformation is where job creation is, and that is where the young men and young women in our society and they are living through platforms like TikTok, YouTube, and even it is a broader platform to bring the marketplace to the digital platform, where we see organizations like Jumia and Kilimall also having their digital market. So in terms of access to the digital space, we're empowering entrepreneurs to also be operational in these areas through our Simu services.
Siku hii ambayo iliambatana na siku ya wachangia damu duniani ilishuhudia mratibu wa kituo cha uhifadhi damu katika eneo hilo akiwataka wananchi kukumbatia uchangiaji damu mara kwa mara katika viwango vilivyowekwa vya afya.
We also want to create awareness to those people who have never donated so that they can also come in as blood donors. They can take the first step in this very important activity of blood donation. So that
Hafla hiyo iliyotayarishwa na Brown Records Entertainment iliandaliwa kwa mara ya kwanza huko Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu mnamo Februari. Matukio sawa na hayo yataandaliwa katika kaunti za Nairobi na Meru mwezi Septemba na Disemba mtawalia.